What's up Tanzania, it's your boy Country Boy Country Wizzy au vipi bwana? Mpaka dakika hii nashukuru Mungu kwanza kwa project ambayo nimeiachia ambayo inafanya vizuri. Watch Me nimefanya Jinako upande wa video na audio, nashukuru Mungu na mashabiki, watu wote ambao wanasupport mzigo huo. Plans sasa hivi zimekaa ni kwamba nashukuru Mungu na mimi pia nimeweza kupata bahati kufanya collab na jamaa wanaotoka Nigeria, wamekuja Tanzania, wana project wanazifanya like wanaangalia watu wenye talent kwa sababu wao wanataka kuzipeleka kwao kule kwa ajili ya kufanya mambo ya production na kila kitu. Kwa hiyo jamaa wamekuja kwa ajili ya videos na kuwachukua wasanii ambao wana uwezo na wamewasikia. Kwa hiyo jamaa walipofika, kama bahati, walipopata kusikiliza na kuona videos wakati wapo hapa Tanzania, waliweza kumcheki mtu ambaye anafahamiana nao katika ile studio ambayo waliofikia inaitwa NK Production. Pale pia ndipo ambapo imefanyika ngoma ya M to the P. Kwa hiyo nilivyoenda pale pia na jamaa walikuwa wananitafuta. Kwa hiyo wale jamaa walivyoona uwezo wangu na kitu ambacho nakifanya, tukaweza kufanya nao deal ambayo tunafanya like tunafanya project ya album na wao wa Nigeria kwa ajili ya kwenda kuitangaza kule. Kwa hiyo mpaka dakika hii tushafanya so far kama ngoma tatu ambayo kuna moja ni ya Kinigeria tu, lakini mimi nimepita Kiswahili, wao wako wawili, kuna msichana na mwanaume Toby Skills. Tushafanya tatu, bado na mimi ya kwangu pia nimefanya naye. Kwa hiyo pia kuna project nyingine nimefanya na jamaa wa Kenya wanaitwa K-Force, kama mnawajua, ni jamaa wakali tu wa hip hop ambao wanajulikana kwa kule K-Force, nao nimefanya nao ngoma. Kwa hiyo tunachojaribu kukifanya kwa round hii ni kwamba tunajaribu kujitangaza pia kwa upande mwingine, kwa Kenya pia tuweke base, kwa Nigeria pia tuweke basement yetu, ili hata nikienda na mimi watu wajue ni nani. Kwa hiyo naweza nikasema hii ni moja kati ya njia ambazo nahisi zitakuja kufunguka, unajua. Kwa hiyo kwa sababu ni ukweli mimi sija kufika Nigeria, sija kufanya kitu chochote, lakini nahisi kwa hii ambayo opportunity nimeipata naweza pia nikafika kule nikafanya show kali, kwa sababu jamaa wao wanapush sana muziki kule, ni watu ambao wanajulikana sana, ni watu ambao wana michongo mizuri tu na watu wanawafahamu vizuri. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Kwa hiyo watu wasubirie hiyo collab ya Nigeria na Country Boy au wana Soon Enough. Tushaanza kushoot video, video itakuwa tayari tu I guess mwezi wa 10 huu hapa katikati, mwezi wa 10 mwanzoni mwanzoni. Kwa hiyo watu wategemee tu vitu vikali kwa time hii, na pia nikipata nafasi nimejaribu kutafuta connection na watu wa Uganda, tucheki itakuwaje, lakini sija confirm bado, kwa hiyo siwezi kusema ni nani mpaka itakapokuwa confirmed. Kwa hiyo sasa hivi najaribu pia kujitangaza na nje kidogo, ili at least nizidi kukuza mziki wangu, sababu nikisema ni riziki hapa hapa sitofika mbali, unajua bwana. Kwa hiyo nahitaji kuupanua mziki wangu zaidi, ndio kitu ambacho nakifanya time hii, au vipi bwana? Yeah, man.
Okay, kwa game la kibongobongo sasa hivi unalionaje na kwa bongo sasa hivi una perform vipi mpaka unaamua kwenda nje ya mipaka?
Game ya bongo sasa hivi imekuwa kubwa sana, alafu kwa sababu nachozungumzia ni kwamba kila wiki wasanii wanatoka wakali, kila baada ya wiki watu wanaachia ngoma, wasanii wapya wale wale wa kila siku. Yani ni kwamba game imekuwa ngumu, unajua, kwa sababu wasanii ni wengi na kila mtu ana uwezo, kila mtu anafikiria sana. Kwa hiyo naweza nikasema mziki pia umekuwa mzuri, lakini kwa upande wangu nashukuru Mungu, mambo yanaenda poa, mziki unaenda fresh kabisa. Kitu ambacho nilikuwa nimekiplan rotation ya mziki wangu, kitu ambacho nimekifanya hadi track yangu hii ya mwisho ambayo nimeachia, nashukuru Mungu inaenda poa. Kwa hiyo sasa hivi ni mikakati tu ambayo najaribu kuipanga. Unajua pia lazima uweke strategy zako pia, ili mtu aweze kujua huyu ukimtaka unampatia hapa pale kwa bei hii. Nisiwe mtu wa kuungaunga mara leo sijui ile hii leo hii leo ile, hapana. Najaribu kujitengenezea strategy yangu ambayo unajua huyu mtu ukimpigia basi haina haja ya kuzungushana au kufanya nini. Najitengenezea strategy yangu bwana, ukimtaka Country Boy unampata hivi, ukimtaka Country Boy sehemu hii unampata hivi. Kwa hiyo nashukuru Mungu, najaribu kujitengenezea mazingira hayo, na mziki ni mzuri bwana. Tanzania tumejaliwa, tunafanya mziki mkali sana, watu wanapenda sana mziki wetu, hip hop, bongo flava, R&B, kila kitu watu wanapenda. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba sisi sasa kama sisi mashabiki wetu, wadau, wajaribu kuufungua mziki ili tutanue sasa na sehemu nyingine, kwa sababu unajua ukija kuangalia wa Nigeria, wa Ghana, wa Uganda, wa Kenya kidogo wanapata nafasi kubwa sana, wanapushiwa vizuri mpaka station za nje tunakuwa tunawaona kila siku. Kwa hiyo lakini ukija kuangalia Tanzania sisi ndo tunafanya mziki mzuri sana, yani tuna uwezo wa kufanya chochote kile. Kwa hiyo mimi naamini tukipata time na muda basi tutafanya kitu kizuri.
Okay, hiyo ngoma ya Nigeria Tanzania itapatikana?
Ya hiyo ngoma itaachiwa Tanzania na Nigeria, lakini wao waliosema ni kwamba inatumwa Nigeria before, yani like 2 weeks, kwa mwezi wa 10, yani mwezi wa 9 huu kwanza inatumwa Nigeria, lakini official Tanzania inakuwa mwezi wa 10 ambapo inaachiwa na video.
Okay, labda unaweza kutoa labda kionjo au Sehemu ambayo labda umechana umeimba ili tujue ni kitu gani ambacho labda kimefanyika ndani ya hiyo ngoma.
Ah, okay. Ni ngoma ya mapenzi mimi nimeimba nakwambia please don't go, naomba nisikie, kwa sifa ulizo nazo haina budi nikuimbie, watu washantangazia ubaya lakini wala sikomi, ukismile mimi nagwaya na hizo dimpo kaza omi, kwako niko down ka surface, umeniteka kiri, umepokea zake God bless, fanya tuwe wawili, you're my weakness, nikubali niweze jikabili, hata ningetokea moshi kwako singekuwa mbaili, spenduli hata kile liwe chozi la furaha, acha uome like ow fish crap na lama, we mbaya wa mitindo, umemzidi dikidoti, kwenye bed no maringo, unastua dikijoti. Yeah man, hiyo ni baadhi ya mistari ambayo inapatikana. Nimejaribu kufanya kwa Kiswahili ili niweze kurap country yangu na lugha yangu ambayo natokea, au vipi bwana? Kwa hiyo wale wamefanya kwa lugha yao na mimi nimefanya kwa lugha yangu, ili mtu aulize hii ni lugha gani, basi atajua hii ni Tanzania. Kwa hiyo ni hivyo, sikutaka kuimba Kiingereza sana kwa sababu mimi I'm proud to be Tanzanian guy, au vipi bwana? Kwa hiyo hivyo bwana.